Biblia inasema utoto wetu unaonekana katika kufikiri kwetu. Katika kufikiri. Unajua unaweza kukaa na Mkristo mwenzako anavyoongea, unashindwa kumwambia kwa sababu unajua ni Nepius. Lakini unasikia mpaka na uchungu. So hivi ndivyo anavyoamini yeye kuhusu Yesu. Unamuuliza, ndugu unasali wapi? Mahala fulani, sema ndio maana. Kwa sababu understanding yake ya neno iko imeenda upande. Imefanya awe na kufikiri kwake kuwa kubaya. Na sasa imefanya kuongea kwake sasa Nepius. Akifungua kinywa tu anasema Mungu wangu. Mungu wangu huyu mtu. Hallelujah. Hasara zake ni nyingi ukiwa namna hiyo. Hasara ya kwanza, utakuwa huna msimamo. Angalia Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Biblia inaposema Bwana ametoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, walimu na wachungaji. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Yaani wakue, waondoke kwenye unepius. Ili tusiwe tena watoto wachanga. Tusiwe tena Nepius. Mguse mwambie tusiwe tena Nepius. Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za yani Nepius huwa hanaga msimamo, anachukuliwa huku na huku. Sasa hana msimamo, sasa haeleweki, sasa anaamini nini hajulikani, anachukuliwa huku, kila upepo utakaokuja mjini. Yani ni kama tanga ambalo halina anayeliongoza. Ukija mwingine yuko yuko. Niwaambie mshirika mwenzetu mmoja alituweka siku nyingi nikaa simuoni. Akaja siku moja na madaftari yake. Akanikuta pale. Baba, mimi nilikuwa na shida na wewe. Sema yeye, baba, unajua wewe kweli unampenda Mungu, lakini hapa tumepotea kidogo. Mwanangu, tumepotea. Unajua mimi niko kwa mchungaji mmoja. Yule mchungaji yule, yani yeye pale anatufundisha vizuri kwamba Uislamu, hata wale Wabudha wale hawana shida na Ukristo, zote zinafundishwa pale, alafu tunapata njia ya kumkaribia Mungu kupitia Uislamu, Ukristo, Ubudha, sijui Ubahai na unini. Kwa hiyo baba, nimeona vile unavyompenda Mungu, ungepata ufunuo baba yangu ungefika mbali. Nikajua tayari Nepius. Yaani Nepius yeye ni huku na huku, kila kitakachokuja yeye anacho. Nepius. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio tatizo. Ukiwa mtoto mchanga utapelekwa huku na huku. Ukikomaa, sio kwamba hakuna watu ambao ni wazuri, wapo wazuri, utakuwa unafahamu kwamba hawa watu hata kama tusali pamoja, lakini wako vizuri. Yeah, wako vizuri. Sema amen. Hasara ya pili ya Nepius ni kwamba huwa hawezi mafundisho magumu. Kwanza hataki kabisa, hataki kusikia hiyo jambo. Waibrania 5:13. Nepius anachagua mafundisho. Anachagua yale laini. Sasa yote tu ni laini, ila yeye ni kwa sababu hataki gharama yoyote. Yote ni mazuri, sasa hataki lawama, gharama yote. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa anayependa yale mafundisho laini laini yake, hajui sana neno la haki, hajui, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Tatizo lake ni mtoto mchanga. Ukimwambia rafiki, ili ubarikiwe inabidi kwa kweli uanze kutoa hapo sasa. Kwa hiyo anasubiri tuseme pokea, amen, pokea, amen. Rafiki wewe hizo amen. Unataka kunitia lawama bure tu. Nitaonekana nina mafundisho sio sahihi kwa sababu ya uzembe huo. Unasema amen huku unachukua na hatua za imani. Si ndio watoto wa Mungu? Amen. Huku unafanya kazi. Si ndio watoto wa Mungu? Mstari wa 14.
Watu wazima. Kuna watu wazima kiroho ambao akili zao kwa kutumiwa, yani wana experience ya mambo ya rohoni, akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Naomba kizungu cha huo mstari. Hallelujah. But strong meat. Geuka jirani yako mwambie strong meat. Mwambie mimi ni mtu wa strong meat. Hallelujah. Strong meat belongeth to them that are of full age. There are people who are of full age in the spirit. Even those who by reason of use, wametembea na Mungu, haya mambo wametembea, wameshafanyia kazi maandiko mbalimbali, wanaelewa. Lile andiko linasema mkiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Wamewahi kuweka mikono na watu wakapata afya. Leo ukiwaambia, oh, haya mambo ya uponyaji ni uongo tu, ni uongo, wanakuangalia. Siamini kwa sababu tu imeandikwa, ninaamini kwa sababu mimi mwenyewe nimeweka mkono mtu akawa mzima, si ndio? Kwa jina langu mtatoa pepo. Wamewahi kutoa pepo kwa jina la Yesu. Ukiambia mambo ya mapepo, eti pepo litatoka kwa jina la Yesu, ni uongo, anakuangalia anasema, na pia usaelewa anachoongea huyu. By reason of use, wamewahi kuyause haya maandiko, hizi vitu wamezifanyia kazi. Ukiniambia utoaji au hauna faida yoyote, mimi nimewahi kutoa nikabarikiwa. Nakuangalia sema huyu na Pius. Yaani huyu ni Pius, huyu haelewi anachoongea. So by reason of use have their senses have been exercised to discern both good and evil. Kwa hiyo mambo wana uzoefu katika mambo ya Mungu, wanaelewa. Na uzoefu wao sio tu by revelation, not only because they have seen it in the Bible, but it's by reason of use. Sio tu ni ufunuo, sio tu wamesoma kwenye Biblia. Haya mambo wameyatendea kazi na yameleta matokeo kwao. Ndio Biblia inasema kwamba mjifunze kwa wale watu ambao kwa njia ya imani na saburi wamezirithi ahadi. Kajifunze kwa yule mtu. Rafiki, ulishuhudia siku ile kanisani, hebu niambie vizuri, mimi ile eneo ninapata tabu. Atakueleza na ambayo hajayasema hapa. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo mtoto mchanga kiroho, tatizo lake linamfanya asikue ni kwamba anachaguaga mafundisho. Hawezi strong meat. Yaani anataka maziwa. Wewe watu tunakamata minofu, wewe maziwa. Watu kuchukua minofu, mipaja, lile lifundisho lile gumugumu, lile limnofu likubwa, sema leta hiyo. Leta hiyo, hao watoto hawawezi, hilo nipe mimi. Hallelujah. Halafu kesho unatusikia tu hapa tunapiga, tunatoa shuhuda tu. Sema amen. Mgeukie tena mwambie strong meat. Muulize unaiweza? Unaweza strong meat wewe? Muulize bwana, muulize tena mwambie unaweza strong meat? Mwambie kama huwezi manake wewe ni Nepius. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasara nyingine ukiwa Nepius, huwezi ukaingia katika kusudi la Mungu kuhusu maisha yako, katika wito wako, itakuwa ni ngumu. Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Unasubiriwa rafiki, unasubiriwa. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo Nepius, awapo mtoto mchanga, hana tofauti na mtumwa. Unaona shida yake hiyo? Mrithi wa ahadi zote za Kristo hana. Na yeye utasikia mtu ameokoka, anakuambia nini? Yaani huu mtaa una machawi hayo. Yaani kama jana usiku kuna moja lilinikalia hapa, acha acha acha. Lile sijui lilikuwa lina kitambi lile lile. Yaani aya aya aya. Na ameokoka, ukisikia mtu anaongea unasema Nepius.
Usimwambie, kwa sababu utakayemwambia hayawezi. Mwambie basi ndugu, tutakuwa tunaomba na wewe kabla hujalala. Unajua Nepius hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, mrithi. Ai, baba yako ameondoka, ameacha kampuni ina multi-million dollars, mamilioni mengi ya dola, lakini bado mtoto mchanga. Unajua kitakachotokea? Mstari wa pili, bali yu chini ya mawakili na watunzaji. Itabidi watu wakulee kwanza, wakulee kwanza, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Sasa sikiliza, kila baba anapoondoka ameacha mtoto ambaye ni mdogo sana. Huwa anasema anaacha wakili. Nyakati za Biblia anaacha wakili, lawyer, na mtu na mtunzaji. Kuna kiwango cha pesa kimepangwa kwa ajili ya masomo ya huyo mtoto, na amewaambia huyo mtoto akifikisha umri fulani, huu utajiri wote utakuwa wa kwake. Katika mambo ya rohoni kuna mambo makubwa ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Anakusubiri ukue, ufike katika makuzi fulani ya kiroho, halafu ndio yaachiliwe kwako. Malaika kila ukikuangalia, Mungu anambia vipi huko? Anasema Nepius. Nepius. Yule mtu bado. Mbona ameanza kuwa na mvi? Ana mvi kweli, lakini ni Nepius. Lazima ubadilike. Sema amen. Hata wakati uliokwisha kuamriwa na rafiki, kuna wakati wako unasubiriwa, lakini unasubiriwa ukue, ili hayo mambo makubwa makubwa ambayo Mungu amekuandikia yaweze kuachiliwa kwako. Neno kumbuka, nadhani niliongea ni wiki iliyopita. Nilisikiza ushuhuda mmoja very exciting, very inspiring wa ni bilionea sasa, miongoni mwa bilionea wachache waliopo Afrika. Ameokoka, ni Mnigeria. Alikuwa anaongea akasema, nilipopata dola milioni 1.5 ya kwanza, kukamata dola milioni 1, karibuni hiyo ni karibu bilioni 3 na kwenda 4. Asema nilijua zile hazikuwa baraka zote, kilikuwa ni kipimo. Mungu alikuwa ananiangalia, baada ya kushika bilioni hizi nitaongeza mke, nitaendelea kwenda kanisani, nitaendelea kuheshimu watu. Anasema nilijitahidi kwa sababu nilijua kilikuwa ni kipimo. Mungu hana tatizo na wewe kuwa milionea. Alikuwa nao wengi tu, kina Baba Ibrahim, anao wengi tu waliookoka. Lakini utoto lazima uache, si ndio? Hata wewe kuna watoto, kuna mtoto wako ukimwona ameshika wembe hushtuki, si ndio? Kwa sababu amekuwa anaweza kuucontrol. Na kuna ambaye akiushika, hata kulikuwa unafanya chochote kile utaacha hapo hapo. Hapo hapo utaacha kila kitu, uende ukamnyang'anye. Acha mbingu zikuamini kwamba unaweza kuhandle mambo makubwa. Unaweza kubeba mambo ya maana. Sasa Mungu anaweza kukujaribu kidogo tu, anaona yeye mke wako amekuwa takataka. So, mnyang'anyeni, mnyang'anyeni haraka, mnyang'anyeni. Anaweza kuwa mtu wa rohoni akiwa tu na 10,000 10,000, hizo zinamtosha. Kwa Mungu anakisha 10,000 10,000 hazikatiki. Yaani wewe ni 5,000, 10,000, 5,000, 10,000. Hizi baraka wanazosema mbona mimi sizioni? Mungu anasema mpeni 10,000 nyingine huyo. 5,000, 10,000. Yaani hizo zenyewe unazipata 3,000, 2,000. Yaani mtu akiguswa sana anasema rafiki, Roho Mtakatifu ananishuhudia nikupe lunch 1,500. Pale nje. Hallelujah. Unasema hizo baraka mbona mimi? Mungu anasema wewe bado subiri. Ukipataga tu 50,000 na nyumbani hulali. Wewe subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie jirani, unao urithi mkubwa.
Haleluya. Unasubiriwa ukue ili ukabidhiwe urithi wako, ili uaminiwe kwamba hii unaweza, unaweza, unaweza. Oh, haleluya, unaweza. Sema amen. Sema amen. Hey. Nilipataga 800,000 yangu ya kwanza. Kila mtu ana hatua yake. 800,000. Umewahi kusikia huo ushuhuda wangu? Pamoja na kwamba nilistruggle sana kuitoa, lakini nilipoitoa nikasimamia hapo hapo. Nikasema Mungu, si umeona? Si umeona? Si umeona nina ubavu wa kutoa 80,000 kikumi? Hii inaonyesha ninaweza kutoa hata kikumi cha 800,000. Nimepata 800,000, nimetoa 80,000. Ukinipa milioni 8 nitabeba 800,000 nilete kanisani. Nikasema nijaribu tu. Ukinipa milioni 80, haleluya, nitaleta milioni 8 nyumbani, nijaribu. Ukinipa milioni 800 nitabeba milioni 80 nilete nyumbani mwa Bwana, nijaribu. Ukinipa bilioni 8 nitaleta milioni 800. Si ni sawa? Niwaambie ukweli, ni miaka mingi tangu wakati huo sijawahi kuwa na zaka inayopungua 80,000. Hiyo hapana, hiyo hapana. 80,000. Yaani nimepata 800,000 kwa mwezi? Ah, hapana, huko niliondoka. Sema amen. Zikitaka kupungua hata nyie mtaguswa tu, tumchangie bishop. Zitapita tu. Yaani lazima zipite tu, zitapita. Kwa sababu hicho kiwango nilikiweza, zitapita tu. Yaani nyie mkileta uzembe ataguswa na mwingine, zitapita tu. Sema amen. Kwa Biblia inasema Mungu awapaye nguvu za kupata utajiri. Hebu sema nguvu. Kuna power ikiingia ndani mwako inakataa wewe kwenda chini. Kama anayekuhudumia ni mjomba, mjomba akikataa binamu ataguswa. Kuna level umefika inakataa. Sema amen. Hallelujah. Unasubiriwa, onyesha kwamba niko tayari kwa urithi wangu, niko tayari kuendesha hiyo kampuni, niko tayari. Baba aliacha masemitrela mangapi? 200, ninaweza kuyamanage. Niko tayari, niko tayari. Onyesha umegrow. Onyesha umegrow mpaka wakili aliyeachwa na baba yako na yule mtunzaji waseme sasa, kijana umeiva, njoo usimamie mali zako, umeiva. Haleluya, haleluya. Amgeuke jirani yako mwambie nasikia niko tayari. Haleluya, haleluya. Mwambie niko tayari, ninaweza kusimamia hela nyingi mimi na nisibadilike. Haleluya. Mwambie ninaweza kushika milioni 100 na Jumapili utanikuta hapa. Mwambie utanikuta hapa. Daudi ameshakuwa mfalme, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wako. Oh haleluya, na kutafakari hekaluni mwako. Neno moja, ama ninachunga kondoo, ama nabeba begi la Sauli, ama mimi mwenyewe ni mfalme, neno moja nimelitaka kwa Bwana. Sema amen.